Naam, kama tunafahamu Christina Shusho ni mwimbaji ambaye anakuwa anafahamika sana Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwenguni kote, na anafanya vizuri sana katika soko la mziki wa Injili Tanzania.
Kama ingekuwa unampa zawadi mwaliko ungepokea kwa kiasi gani? Acha kuchangia, kupokea tu.
Na leo hii tuko huku Mbeya, nje kidogo ya jiji Dar es Salaam, ambapo tumezoea kumuona huko. Ana mengi ya kuzungumza ujio wake katika jiji hili ni lipi hasa?
500,000. Asante sana.
Christina Shusho, tuzungumzie katika ujio wako kuja Mbeya hapa. Ni upi hasa?
Tumekuja kumtia moyo Ikupa kama Wakristo.
Asante sana.
Unajua nafika mahali lazima mujenge ile hali ya kutia moyo wengine,
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba upokee hiyo risala. Jamani, tupige makofi tena kwenye kupokea hiyo.
kuwaambia waendelee, kuwaimarisha, sababu lazima tuongeze idadi ya waimbaji.
Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla tujaanza kuchangia na hujaizindua,
Hicho tu ndio kimetuleta.
Ameni Ikupa Mwambenja amekuwa akifananishwa sana staili zake na uimbaji wako.
mapokezi peke yake kwenye shughuli ya leo yametuletea kiasi cha fedha za
Hiyo mligundua chochote kwako hivi?
Ndio maana tunajaribu kufuatilia.
Kitanzania shilingi 4,200,000.
Lakini vizuri ukiona hivyo, ina maana unatengeneza, unafanya mentorship kwa watu wengine.
Haya ni mapokezi tu. Ongezea makofi tena kwa wale ambao wamepokea yametoka.
Na muziki wa Injili kama unaona vijana wengi wanaibuka kumtumikia Mungu. Hii kwako unaionaje?
Na kabla
Ukiwa kama mkongwe katika
Ni jambo
hawajatuletea
tasnia hii.
zuri, ni jambo zuri kwa sababu wasipoibuka vijana watakaoibuka watu gani?
sijui kuizindua, nilikuwa mmenikupa kipande kidogo.
Hatutaki aje aibuke watu isha kwa mzee, mmechoka huko, mmezunguka duniani.
Hutamaliza mwaka huu.
Anasema nimezunguka sana ndio sasa nimeamua kumpa hizo kwa hatutaki.
Hutamaliza, unapiga.